Karimu amekuja hewani. Karim Boimanda, habari za asubuhi. Naam, uko sawa sawa Karimu?
Sawa sawa bwana, samahani sana, nimeona simu zako nyingi sana, lakini nilikuwa kwenye kikao fulani nikashindwa kuzipokea.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuendelea. Sisi tunaandaa dabi bwana, tunazungumzia maandalizi ya dabi.
Kabisa. Na dabi maandalizi yake yapoje Boimanda?
Tunaendelea vizuri, na kila kitu kinakwenda sawa.
Naam.
Kwa sababu bado tuna siku nyingi, hatuwezi kusema tumefika 100%, lakini tuko kwenye hatua nzuri.
Mmepokea barua malalamiko ya Simba?
Kuhusiana na nini?
Barua hiyo inabainisha kwamba ni kwa nini Alikamwe kama afisa habari ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa ya mabadiliko ya uwanja kutoka Mkapa kwenda New Amaan Complex. Je, hili limekaaje? Liko sawa sawa?
Kwanza ningetamani kabla sijakujibu, ningetamani kufahamu kwamba najua hufanyi kazi Simba Sports Club.
Naam. Ndio.
Na sijui kama umeiona barua. Bila shaka yote itakuwa aidha umezungumza na kiongozi fulani wa klabu ama umepata tetesi, kwa sababu wanahabari mna namna yenu pia ya kutafuta habari.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo nilitamani kujua kama kuna kiongozi yote wa Simba amezungumza hilo jambo, amesema kwamba tumeiandikia barua bodi, ama ni taarifa ambazo zinapatikana huko kwenye vyanzo vyetu vile vingine.
Kabisa, kabisa. Wewe ni mwandishi wa habari Boimanda, katika vyanzo vyetu.
Ndio, kwa vyanzo sahihi.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, kanuni gani zimetumika kubadilisha huu uwanja?
Sahihi kabisa. Sasa tumalize la kwanza Paul, tumalize la kwanza, tusiende kwanza kwenye kanuni, tumalize kwanza jambo la kwanza.
Naam.
Sasa kama hakuna kiongozi wa Simba aliyezungumza kwamba wameandika barua na taarifa hizi ni kwamba Simba ndo wameandika barua, uthibitisho wa kwanza naamini ulipaswa kutoka kwa viongozi wa Simba, kwa sababu sio bodi kwamba ndio imeandika barua Simba.
Naam.
Kama taarifa za ndani za kunyapia zilikuwa zinasema bodi imeandika barua kwenda Simba, mimi ndio nilikuwa mtu sahihi wa kuelezea hilo jambo. Lakini kama Simba ndio imeandika barua, mtu sahihi sasa ni Simba. Simba ndo wanapaswa kuelezea kwamba kweli tumeandika barua. Baada ya wao kuthibitisha kwamba wameandika barua, ndipo uje bodi ya ligi sasa sisi tueleze kama tumeipokea ama hatujaipokea. Kama tumeipokea tumeijibu ama hatujaijibu. Tumejibu kitu gani? Kwa hiyo kwenye jambo hili la barua hili mimi sina cha kuzungumza ndugu yangu Paul Nkala.
Na ikifika mtajibu nini?
Ifike kwanza sasa. Ukifikia huo wakati wa kwamba viongozi wa Simba wamesema wametuandikia, alafu sisi turudi kwenu kuambieni tumepokea, ndipo tutawaambieni tumejibu nini, kwa sababu sisi na Simba tunaandikiana barua nyingi sana kila siku.
Naam. Na kwa nini Alikamwe alitoa taarifa kabla yenu bodi ya ligi? Baadaye bodi ya ligi ndio mlitoa taarifa.
Ni swali la Alikamwe. Mimi naisemea bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambayo ndio taasisi yenye mamlaka ya kusimamia na kuendesha ligi kuu ya NBC, na kila kitu kilipokamilika kuhusiana na mchezo huo kuhamishwa kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex, sisi bodi ya ligi ndio tulitoa taarifa rasmi. Kwa hiyo taarifa zingine zozote zilizotoka kabla ya hapo ndio hizo unazozizungumza wewe, unaniambia Simba wameandika barua, lakini hakuna kiongozi wa Simba aliyesema wameandika barua. Kwa hiyo sio mambo ambayo mimi naweza kuyazungumzia kama msemaji wa taasisi inayosimamia na kuendesha ligi.
Haya, tumetoka Benjamin Mkapa tunakwenda New Amaan Complex. Tuambie walau sababu tatu za kwa nini mchezo huu mmeupeleka huko New Amani Complex.
Sahihi. Sababu ni moja tu, sababu haziko tatu, ni moja tu.
No.
Hizo mbili zingine utazitafuta wewe sasa. Sababu pekee iliyohamisha mchezo kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex ni uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na matumizi mengine kwenye tarehe hiyo ya mchezo. Hiyo ndio sababu pekee, na kanuni iliyotumika kuhamisha huo mchezo ni kanuni ya 9 ibara ya 2 inayozungumzia uwanja, ambapo inaeleza wazi kwamba katika mazingira maalum, katika mazingira ya kipekee ya dharura na kadhalika, kama uwanja wa klabu mwenyeji una changamoto ama kuna jambo lolote linalozuia mchezo kufanyika kwenye uwanja husika, klabu inatakiwa kuwasiliana na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Kuwajuza ama kupendekeza jina la uwanja mbadala utakaotumika kwa mchezo huo. Bodi ya ligi ikishapokea barua kutoka klabu inaendelea na michakato yake ya kiuendeshaji, ikiwemo kujiridhisha kwamba uwanja huo unaotajwa unakidhi vigezo vya kikanuni kutumika kwa mchezo husika. Kama jibu ni ndio, wanaangalia, bodi inaangalia vitu vingine ikiwemo taratibu za huo mchezo na kadhalika. Ikishajithibitishia hivyo, inakwenda kujiridhisha kwamba je, wamiliki wa huo uwanja wamethibitisha kwamba wako tayari kutoa huo uwanja kwa ajili ya mchezo husika. Tukishajiridhisha kwa maandishi, ndipo bodi inatangaza rasmi kuhamisha mchezo, na ni baada ya kuwasiliana na klabu zinazohusika na huo mchezo. Kwa hiyo tangazo lile ambalo liliona kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania lilifika kwako saa kadhaa baada ya kuwa klabu hizo mbili zinazoshiriki zimeshaandikiwa barua kujuzwa juu ya hayo maamuzi.
Tusaidie, hayo matumizi mengine ni yapi? Unaweza kutuambia hapa?
Mimi sio mmiliki wa uwanja wa Benjamin Mkapa, wala mimi sio msemaji wa Young Africa Sports Club ambaye kikanuni ndiye anafahamika kama mwenye uwanja kwa mchezo huo. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo natakiwa aidha uyaelekeze kwa wamiliki wa uwanja ama Young Africa Sports Club ambaye kikanuni ndiye anafahamika kwamba ndio mwenye huo uwanja kwa ajili ya huo mchezo.
Naam. Kuna ubaya wewe kutueleza
Kuna ubaya kwa sababu si iko nje ya mamlaka yangu ya kuzungumza.
tatizo liko wapi?
Liko hapo nilipokuambia, liko nje ya mamlaka yangu ya kuzungumza. Mimi ni mtu smart sana, hata kama hutaki kunisifia siku moja moja, Paul Mkai, siwezi kuzungumza vitu ambavyo viko nje yangu.
Haya, ayo naye pia ana maswali kadhaa hivi hapa.
Okay, Boimanda, nikisoma kanuni ya 9.3 hapa inazungumzia hayo mabadiliko ya uwanja, lakini kanuni hii haijabadilika kama ilivyokuwa mwaka jana.
Naam.
Bado inaonyesha kwamba mabadiliko yote ya uwanja yanazungumzia ndani ya Tanzania bara. Zanzibar ni sio Tanzania bara. Hii kanuni ikoje?
Kanuni ya ngapi?
9-4.
9.4, nilisema 9.3, ni 9.4. Yes. Inazungumzia uwanja huo umekaguliwa, lakini iwe katika mji ama mkoa ndani ya Tanzania bara.
Ambacho ni kipengele tofauti na hiki 9.2, si ndio?
Ndio.
Sahihi. Ni kitu ambacho napaswa kukufahamisha Juma ni kwamba kanuni iliyotumika kufanya mabadiliko ya huo uwanja ni kanuni ya 9.2 ambayo unaweza ukaisoma sasa hivi ukaiona imekamilisha kila kitu. Kanuni zinazofuata baada ya hapo haziathiri chochote kanuni hiyo ya 9 ibara ya 2. Kwa hiyo kama kuna kanuni liko juu ya kanuni ya 9 ibara ya 2.
Kanuni kumbe kwa hiyo kumbe hizi kanuni hazitegemeani, sio?
Naam.
Kwa sababu kanuni moja tu na hizi kanuni, kwa hiyo inaweza kafanya
Ndio inaweza ikafanya maamuzi ya jambo.
Kanuni kutegemeana unamaanisha nini ukisema kutegemeana?
yani kubeba nyingine, kwa sababu hizi kanuni mmezitunga ninyi.
Naam.
Kama hiyo ya 9.2 ndio imeamua, lakini kuna ya 9.4 ambayo pia inazungumzia mazingira ya uwanja, kwa sababu kanuni ya uwanja ni ya 9
Ndio.
Naam.
na ina vipengele vyake. Hatuwezi kusema kanuni ya 9.2 tu ndio inaweza ikabeba eneo zima la uwanja ya kanuni namba 9 ambayo ina vipengele vyake. Je, kama hivi vipengele vingine pia vinazungumzia swala la uwanja na mabadiliko yake, kwa nini tusizisome na kuziona kama zina mashiko katika mabadiliko ya uwanja?
Ndio. Unaposoma kanuni Juma, unaposoma kanuni zilivyopangwa zimepangwa katika mazingira ambayo kanuni ya kwanza ina affect kanuni ya pili, ibara ya pili, not kanuni ya pili, ibara inayofuata.
Ndio. Ndio.
Ibara ya pili inakwenda kugusa ibara inayofuata, kwa maana ibara ya tatu. Kwa hiyo kama wewe unadili na kanuni ya 9 ibara ya kwanza, maana yake kuna ibara zingine nyingi zinaendelea huko chini. Kama ile kanuni inakupa majibu ya moja kwa moja ya kitu unachokihitaji, huna sababu ya kuendelea na kanuni zingine mpaka ya 15 mpaka ya 20.
Kwa hiyo ni lini tunaweza tukatumia hii ya ibara ya 9.4 ambayo inazungumzia ndani ya mikoa na miji ambayo ni ndani ya Tanzania bara?
Unadili na ile kanuni ambayo ni lini? Sasa mimi si swala langu la kujibu lini.
Manake tunakubaliana hizi kanuni, tunakubaliana kwamba kanuni, tunakubaliana kanuni zina mapungufu.
Swala langu mimi ni kujibu tukio linapotokea. Tukio linapotokea, kanuni siku zote, nikwambie kitu Juma, kanuni kila msimu unapofanyika, tunapoendea msimu mpya tunafanya maboresho. Kwa nini tunafanya maboresho Juma?
Wewe unadhani ni kwa nini tunafanya maboresho ya kanuni?
Manake tunafanya maboresho kwa sababu pengine kama haipelei kuna mapungufu kwenye miongoni.
Ndio. Sahihi kabisa. Sasa kwa nini unaniuliza? Kwa hiyo tunakubaliana kanuni zina mapungufu.
Basi kama tunakubaliana Boimanda kwamba tunaboresha kanuni kwa sababu zina mapungufu, zinafanyiwa amendment kwa sababu zina mapungufu, basi tunakubaliana kwamba tunakubaliana basi.
Kanuni zozote kila tunapofanya maboresho ya kanuni, kila tunapofanya maboresho ya kanuni, Juma, kila tunapofanya sasa Juma, nazungumza mimi ama unazungumza wewe au tunabishana sasa?
Haya. Basi tuendelee kwa mtiririko mzuri.
Haya, zungumza kaka, zungumza, nakusikiliza Juma, nakusikiliza.
Nilichokuwa
Ukimaliza na mimi ndio.
nasema kwamba kwa sababu tumekubaliana na wewe umesema kwamba kila msimu kuna kuwepo na amendment ya hizi kanuni, maanake kuna mapungufu ya kanuni. Basi inawezekana hata hili ambalo tunalizungumza kuna mapungufu kwenye hili, kwa sababu nani viwanja vya Zanzibar vimeruhusiwa kutumika kwenye ligi katika kanuni ya msimu huu, hili tunakubaliana nalo.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Lakini kuna kanuni ya 9.4 ambayo bado inaweka limitation ya viwanja hivi kwenye mabadiliko ya mwenyeji kubadilisha uwanja, kuzungumzia Tanzania bara.
Sahihi.
Kwa lazima tukubaliane kwamba inawezekana haikufanyiwa amendment kanuni hii ili kuipa kanuni hiyo nyingine ya viwanja vya Zanzibar kutumika kwenye ligi. Kwa kivyovyote hapa tunakubaliana bodi ya ligi kuna sehemu imeteleza na hii kanuni inapaswa kuja kufanyiwa maboresho. Ndio maana Simba anaweza akatumia loophole hii na vilabu vingine.
Walao tumekubaliana jambo la kwanza kwamba kanuni zinafanyiwa maboresho, ndio Juma?
Ndio, ndio.
Tumekubaliana jambo la pili kwamba kanuni iliyotumika kufanya maboresho ya mabadiliko ya uwanja ni kanuni ambayo haina mapungufu yoyote, ndio?
Kabisa kabisa.
Basi tuishie hapo kwamba kanuni zinafanyiwa maboresho kila zinapoonekana zina mapungufu, lakini kanuni iliyotumika ambayo mimi nimekutajia na ambayo wewe umeisoma pia imetumika kufanya mabadiliko ya uwanja ni kanuni ambayo haina mapungufu yoyote, iko kamili, na ndio sababu mchezo utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Naam, maswali bado ni mengi.
Maswali ni mengi, kuna Hans hapo.
Na. Na.
Wakati namkabidhi Hans na George Magunga wana maswali hapa. Nilikuwa nataka nikukumbushe kama unakumbuka wakati ule wa
Yasiwe Juma, yasiwe mengi sana, tunza mengine. Nimesema nimetoka mara moja kwenye kikao kwa ajili ya kujibu haya mambo.
Yes, ni kweli alitoka kwenye kikao.
Kwa hiyo tusianze kuyatafuta maswali ambayo inawezekana hayakuwa na msingi ama yangeweza kuulizwa baadaye.
Sawa sawa sawa, tunakimbizana ili urudi kwenye kikao. Wakati unarudi nilikuwa
Naam.
Ndio.
nakukumbusha tu kwamba wakati ule wa tunacheza tuchezi, wakati wachambuzi hapa studio walikuwa wanazungumzia kanuni ile iliyosababisha mchezo ukaahirishwa, nyinyi viongozi mlikuja mbele mkasema watu wasisome kanuni moja tu. Yaani kanuni zipo, watu wasisome kanuni zote, watu wasirelai kwenye kanuni moja. Leo kwenye mabadiliko tunasema kanuni iwe moja.
Hadithi
Hans huyu hapa anataka kukuuliza swali.
gani alisema hilo? Hiyo ni hadithi sasa unatusimulia, ni mambo ya kale. Tunaomba unaweza wakati ili usipotoshe, ili usitengenezeshe story nyingine tofauti na hii ambayo imekusukuma kunipigia simu.
Naam.
Ni vizuri ukisema viongozi ukasema kiongozi fulani alizungumza hivi. Tofauti na hapo unajaribu kwenda nje ya mada, unajaribu kutafuta jambo tofauti na ile ambalo inawezekana lilikusukuma unipigie simu.
Sawa.
Karim, bila shaka umetupa muda wa kutosha sana. Naomba tumalizie walau maswali mawili hapa.
Kaka, mambo vipi?
Safi safi, habari ya kazi?
Poa poa. E bana, mimi ninachojua wakati mnapanga ratiba au mnapanga tarehe ya mchezo, mara nyingi huwa mnawasiliana na mwenye uwanja kujua kama siku hiyo uwanja utakuwa uko free.
Ndio.
Niko sahihi au siko sahihi?
Sijakuelewa vyema. Tunawasiliana na nani?
Mwenye uwanja. Yaani wakati mnapanga, wakati mmiliki wa uwanja.
Sisi hatuna mmiliki wa uwanja. Mmiliki wa uwanja. Sisi tunawasiliana na klabu ambayo nautumia huo uwanja
Timu mwenyeji. Yeah.
Yeah.
kama uwanja wa nyumbani bila kujali wanaomiliki ama hawamiliki. Ni cha msingi ni kwamba hiyo klabu iwe ndio ambayo imeutambulisha uwanja kuwa uwanja wake wa nyumbani. Na kuhusiana na jambo hilo, sisi tunawasiliana moja kwa moja na klabu na si wamiliki wa viwanja mpaka pale inapolazimu sana.
Ya, kwa sababu ukijaribu kufuatilia inasemekana tukio la tarehe 1 ni tukio ambalo huwa linafanyika kila mwaka, kwa maana tukio la kidini.
Ndio.
Mpaka tarehe inapangwa, nyie na klabu hamkujua kwamba hii tarehe kutakuwa kuna tukio ambalo limekuwa linafanyika kila mwaka mpaka mechi mkaipeleka tarehe 1.
Sasa ndugu yangu Hansi, kama unadhani bodi ilikuwa na taarifa kuhusiana na hilo jambo, ingewezaje kupanga tukio lingine hapo kwamba ili iweje, ili kitokee kitu gani?
Sasa ndo tunajiuliza kwa sababu ni tukio ambalo linafanyika kila mwaka.
Utakiwa kujiuliza, niulize mimi. Mimi nimekupa majibu.
Ndo
Nimeshaulizwa swali la kwanza la msingi, sijui kama ukuwepo studio.
nilikuwepo.
Nimeulizwa swali na Paul, ameniuliza nini sababu za mabadiliko. Nimemwambia ni kwamba huo uwanja kuna matumizi mengine kwenye hiyo siku. Ni taarifa ambayo tumeipata siku chache kabla hatujatangaza mabadiliko ya uwanja. Sasa ukinirudia tena kuniuliza kwa nini kwamba hamkuwa mnajua na kadhalika, wakati nimejibu swali la msingi kwamba tumepata taarifa siku chache kabla hatujatangaza mabadiliko ya uwanja, then nakosa jibu la kukupatia unless kama kuna kitu cha ziada.
Naam. Naam. Sawa, Boimanda, bila shaka swali la mwisho hili hapa kwa George Magunga. George, moja kwa moja katika swali
Na swali langu mimi ni kwamba ukiisoma hii kanuni namba 9 na ukapitia vifungu vyote 8, kila kifungu kina tafsiri yake.
Ndio.
Umezungumzia kifungu namba 2 ambacho kinaelezea ya 9(2) ambacho kinaelezea sababu za timu mwenyeji kuhamisha kituo cha mchezo.
9-2. Yeah.
Lakini ukija kusoma kifungu namba 4 kinaelezea kwamba, nafikiri kinaelezea zaidi kuhusiana na mipaka, kwamba licha ya kwamba unaweza ukahamisha kituo cha mchezo, lakini mipaka isivuke hapa na hapa na hapa. Na hiyo ni muhimu kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kusema mechi yake ikachezwe hata Kenya, ikachezwe hata Uganda. Sasa huoni kama hichi kifungu namba 4 pia kina nguvu, kwa maana kwamba kinalinda?
Ndio. Ni swali la Juma hayo hilo ambalo nimemaliza kulijibu. Unajua tunachokosea ni kwamba wakati mwingine anazungumza, mwingine anakuwa kwenye jambo jingine.
Hapana, mimi nilikuwa nakusikiliza.
Sasa tunakuwa hapana, ulikuwa msikilizi, basi hujanisikiliza mimi. Hilo ni swali la Juma, liko hivyo hivyo, halina tofauti na swali la Juma. Kwa hiyo nimejibu swali la Juma, nimemaliza, na wewe unakuja unaniuliza swali hilo hilo.
Basi. No.
Nimejibu swali la Paul Mkai, nimemaliza. Hans naye anakuja ananiuliza swali hilo hilo. Sasa tutakuwa tumalizi na wakati mwingine sasa kama kuna muda mchache uache kwanza, usiutumie. Hautoshi kuzungumza na hawa watu.
Karim, bila shaka umetupa muda na umetuheshimu kweli kweli, umejibu maswali yetu ambayo tumekuuliza, lakini la mwisho tu, bila shaka ni sahihi mechi kuchezwa New Amaan Complex.
Ndio. Sio bila shaka kanuni zinaturuhusu kwenda kucheza New Amaan Complex, na ndio maana tunakwenda kucheza New Amaan Complex.
Basi ni naam, na mechi itapigwa huko, hakuna mabadiliko yoyote.
Hakuna shaka yoyote, hakuna mabadiliko yoyote ya uwanja wala muda. Tutumie muda mwingi zaidi. Huu mchezo ni mchezo kioo cha ligi yetu.
Naam.
Huu mchezo ni mchezo ambao ndio kama vile unabeba taswira ya ligi. Ni mchezo ambao unatufanya mimi na wewe tufahamike, mimi na wewe tusikilizwe na watu wengi zaidi. Ni mchezo ambao kwa namna yoyote unatufanya mimi na wewe tukue kwenye karia yetu. Ni mchezo ambao tunapaswa kutumia muda mwingi kupromoti kuliko kuzungumzia vitu negative vya huo mchezo. So hakuna mabadiliko yoyote. Tutumie muda huu kuzungumza huo mchezo, kuzungumza namna ambavyo unaandaliwa, namna ambavyo watu wengi zaidi watajitokeza uwanjani siku hiyo, tushuhudie hiyo burudani kubwa kuliko zote kwenye soka nchini Tanzania.
Naam.
Na kwamba hiyo ndio jambo la msingi na lenye kujenga zaidi ya kukaa na kutumia muda mwingi zaidi kuzungumza vitu ambavyo ni negative.
Na bila shaka mpo tayari kupambana na misimamo ya Simba, bodi ya ligi.
Misimamo gani tena Paul? Simba wana misimamo gani ambayo wamekueleza? Mimi hawajanieleza wala bodi. Ni misimamo gani hiyo?
Basi tuitakie kila la
Au utanipasha baadaye pembeni ukishazima maji.
tuitakie heri zote dabi ipigwe pale New Amaan Complex.
Inshallah, inshallah. Dabi itakuwa pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na tuitikie heri, tuendelee kutumia muda wetu kuitangaza hiyo dabi.
Naam. Asante sana Karim Boimanda huyo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.